Niaba ya watendaji wenzangu, mkurugenzi, dasi, wajumbe wa kamati ya usalama, kwa niaba ya serikali, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana madereva au maafisa usafirishaji wa shirikisho na wengine wote, jipigieni makofi. Naomba niwashukuru wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyabiashara wote, jipigieni makofi. Nashukuru makampuni yote waiko Kajenjere, Sateki, wako wote hapa, naomba muwapigie makofi makampuni yote. Na washukuruni kwa sababu tumeanza zoezi hili la usafi saa 12 asubuhi ya leo tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Lakini mapenzi yenu kushiriki zoezi la usafi ndio vilivyotupa chachu sisi viongozi wenu kuwashukuruni na kuwapongeza. Wako miongoni wenu walikuja kutuambia wangeweza kuchangia, lakini wakasema mchango wao kwa Mheshimiwa Rais, mapenzi yenu kwa Mheshimiwa Rais ni kuacha kutokufanya shughuli siku ya leo na kufanya usafi, kuonyesha mapenzi yenu ya dhati kwa Tanzania, mapenzi yenu ya dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoalika wageni na atakavyopokea wageni wengi Tanzania, zaidi ya marais na viongozi wakuu wa nchi zaidi ya 30 watakuwepo Tanzania. Makofi kwa rais wetu. Hayo ni mapenzi makubwa sana kwenu nyinyi ambayo unatafuta shilingi 10,000 ili kwenda kuilisha familia. Mmeacha kufanya hizo shughuli kuonyesha mapenzi yenu ya dhati kwa Mheshimiwa Rais. Mimi tutaenda kumwambia mkuu wa mkoa kwamba hawa maafisa usafirishaji, hawa machinga, hawa wakina mama, hawa mamalishe na babalishe, leo hii wameacha kufanya shughuli yoyote, wamekuja kujumuika kufanya usafi. Mngeweza wote kwenda kwenye mkutano, lakini mikutano ya kimataifa ni ya watu wachache. Haya ni mapenzi makubwa wa Tanzania tuliyokuwa nayo kwa rais wetu. Wangapi tuko tayari kumuunga mkono rais wetu na kuonyesha ishara? Wangapi? Wangapi? Samia, Samia. Hii ni ishara tosha ya vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, vijana wa Ilala, wafanyabiashara mbalimbali, madereva na maafisa usafirishaji. Tuko tayari kushirikiana na rais wetu kuwapokea wageni. Wangapi tuko tayari kuwapokea wageni? Na washukuruni sana, ni ishara kubwa ya kuwapokea wageni wetu. Na niwaombe maafisa usafirishaji tusikilize jeshi la polisi. Kuna baadhi ya barabara katika kipindi hiki hatutaruhusiwa kuzitumia. Tuwasikilize katika kipindi cha kuwapokea wageni, katika kipindi ambacho wanawapeleka na kuwarudisha airport. Tusikilize jeshi la polisi. Bahati nzuri nyinyi mmekuwa mkiwa na ushirikiano mkubwa, jipigieni makofi sana. Bahati nzuri wengi wenu mna leseni na mmepitia mafunzo, jipigieni makofi. Bahati nzuri wengi wenu mmekuwa ni maafisa usalama, au vipi? Afisa usalama ni yule yeyote ambaye analinda usalama wa nchi yake, na ninyi ni maafisa hao ambao mmekuwa mkiitetea nchi yenu. Uongo kweli? Uongo kweli? Basi tuhakikishe tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha usalama wa mkoa wetu, usalama wa wilaya yetu ya Ilala. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema mkurugenzi wetu wa jiji, twendeni tukafuate utaratibu, na mkurugenzi amemleta afisa yule, huyu hapa, ambaye atasimamia zoezi la kuwasajili, kuhakikisha vituo vyenu vinajengwa, mnapata maeneo yenye vivuli mvua ikija, kwa sababu mnafanya kazi kubwa ya usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam. Lakini anatambua kuna mikopo ambayo pia mnaendelea kuhitaji kuipata, na Mheshimiwa Rais kwenye mikopo ameongeza umri kutoka miaka 35 kwenda miaka mingapi? 45. Wenzangu mimi na ninyi, mambo haya yalikuwa yalishatupita, lakini kwa kuongeza miaka 10 tumejikuta wengi tuko kwenye hilo kapu. Niwashukuruni sana, niwatake sasa turudi kuendelea kufanya majukumu yetu, lakini uko usafi wetu uendelee, lakini tuendelee kuwakirimu wageni.
Wako ambao tutakaobeba wageni. Nilikuwa namtania Tito na Chenja, nikaambia Chenja, we Kipochogizi ukijui, yani Kireno. Tito hujui Kireno, utawabeba Wareno, watakwambia nipeleke mahala fulani. Sasa hizo hoteli mwe mnazijua, mmekuwa mnajua zile hoteli za vichochoroni eh? Sasa mjue na hizo hoteli kubwa kubwa. Wakikwambia 4 ways, 4 points ujue, Hayati ujue, sijui nini ujue. Sasa ulikuwa unajua zile, sasa mjue na zile hoteli nzuri nzuri, mjue maduka makubwa makubwa, mjue supermarket, mjue vituo muhimu, au vipi? Hapo vipi? Na Kiingereza tuanze kuongea ongea hivyo hivyo. Ukishindwa kwa ishara. Sasa usije ukaambiwa unaenda Hayati hoteli ukafikiri ni marehemu hoteli. Si ndio eh? Hayati hoteli ujue, 4 point ujue, sijui wapi ujue, Kariakoo ujue, City Center ujue, mwanze kuyajua maeneo, polisi ujue, mahakama ujue, akikwambia twende Muhimbili ujue, lakini pia akiomba maji na kurudisha chenji ujue, na lugha ya kurudishia nini, lugha ya kurudishia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia bomba si bomba. Lakini pia sisi ni wastaarabu, uongo kweli? Maafisa usafirishaji ni wastaarabu sana. Yuko rafiki yangu aliwasifia, aliwahi kusahau simu yake kwenye bajaji, akaikuta simu yake polisi. Sasa niwaombe, mtu akikaa kwenye bajaji akasahau simu, akasahau pochi, tuacheni tamaa, tupeleke kwenye kituo cha nini, cha polisi, tutoe taarifa kwamba kuna mgeni nimemchukua, simfahamu, hakunipa namba ya simu. Lakini pia tuhakikishe tunavaa nini, wale wote wenye majaketi tuhakikishe tunavaa majaketi ili wageni watuweze kutuelewa. Wasafirishaji, maafisa usafirishaji, Tito huko hapa, Liganya huko, tuhamasishane kuvaa nini, kuvaa jaketi. Tumuombe Kajenjere tuhakikishe tunatoa jaketi za kutosha, na wale ndugu zetu wa majaketi tuwape hawa ndugu zetu wataenda kubeba. Wageni wakikuona una jaketi wanakuamini zaidi kuliko ambaye huna nini. Tuhakikishe tuwe tuna helmet. Helmet tuwe nazo. Tuhakikishe tusivae kanda mbili. Uongo kweli? Tuwe smart. Kama hatujaoga twendeni tuoge. Kuoga ni muhimu au vipi? Kuwa smart. Kama una perfume piga piga na perfume kidogo. Usije ukambeba mgeni akaanza kupiga chafya kuanzia mwisho mpaka mwanzo mpaka mwisho. Unampakia mgeni, mgeni anaanza kuvaa barakoa. Kwa sababu gani? Kikwapa. Tuhakikishe tuwe smart. Wale wenye bajaji, bajaji zetu ziwe smart. Punguzeni mziki mkubwa. Usimpigie mtu mziki hajachagua wala hajaomba mziki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tuwe tayari kushirikiana na Mheshimiwa Rais kuwapokea nani? Kupokea wageni. Bomba si bomba.
Hamasa safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wadau wote ambao wameshirikiana na sisi toka asubuhi saa 12, Kajenjere, Tirima, Amo Foundation, lakini kwa upekee sana nitambue uwepo wa katibu tawala wetu wa wilaya. Nimeona pia magavana wapo, afisa tarafa wetu na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya. La kwanza ni kuwapongeza kwa kazi kubwa na mshikamano ambao umeonyesha toka asubuhi, na kila mmoja nikimtazama kwa makundi yote mnaonyesha hamjachoka, kwamba kama ni siku basi ni saa 12 ndio kumekucha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunajivunia uongozi wako kabisa, namna ambavyo unatuongoza, ari ya kufanya kazi, ari ya kutekeleza majukumu yetu na hatimaye kufikia ndoto na malengo ya Mheshimiwa Rais katika sekta na nyanja mbalimbali ndani ya wilaya yako.
Sisi tukuahidi, wenzangu wote, ni kukuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana, na hakuna jiwe ambalo kwa kweli litabaki kama lilivyo, kwa maana ya kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Lakini tukuhakikishie kwamba tutaendeleza umoja ambao unaujenga kila siku kwa kushirikiana na makundi haya ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini tukuhakikishie kwamba tutashirikiana na taasisi zote zilizoko ndani ya wilaya yako. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha malengo yako ya kiuongozi ndani ya wilaya, malengo ya serikali kuu ya Mheshimiwa Rais tunayafikia. Uthibitisho wa hilo ni siku ya leo kwamba tumekuwa wamoja toka asubuhi na makundi yote, na tutakuwa wamoja. Wamesema viongozi wa maafisa usafirishaji na wote waliotangulia kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, na huu ni mwanzo mzuri, tunaamini tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe ushirikiano wenu. Mkutano huu ambao unafanyika ni fursa ya kila mmoja, hata kama haushiriki moja kwa moja. Ukarimu, kuwakaribisha vizuri ni namna mojawapo ya kushiriki mkutano huu, lakini tuonyeshe ustaarabu wa hali ya juu. Kuna maelekezo yaliyotolewa na viongozi wetu, mkuu wetu wa wilaya ametoa, lakini mkuu wa mkoa ametoa. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kwenda kutekeleza na kusimama kwenye utaratibu na kufata maelekezo. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri katika yote na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Hamasa mpo? Sijaona hamasa jamani, mpo? Mama Samia, Mama Samia mpo? Haya, asante sana jamani, nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana kwanza kwa wewe kutushirikisha katika hili, lakini sisi kama wakandarasi mimi ni mwenyekiti wa umoja wa wakandarasi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia nimo kwa makampuni mbalimbali ambao tunaofanya kazi usafi katika eneo hili la City Center. Umekuwa ukitushirikisha na sisi tunatoa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuwa bega kwa bega na hasa kubwa kuhakikisha jiji letu linakuwa salama safi, na wewe umekuwa kiongozi bega kwa bega, tumeanza airport mpaka kufika huku. Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunakuahidi kuanzia zoezi hili lilivyoanza, nafikiri kipindi kile cha nyuma wiki iliyopita, sasa na mpaka wageni watakapokuwa wameondoka, popote utakapotuhitaji sisi masaa 24 tupo. Asante sana.
Pigie makofi. Ndugu viongozi wenzangu, mkurugenzi ni kushukuru na katibu tawala kwa ratiba nzuri ambayo mmeiweka kwa siku ya leo. Kipekee mkurugenzi na katibu tawala, tumeanza na wenzetu hawa toka alfajiri, ni kwa sababu ya namna mlivyoratibu ratiba hii. Kwa kweli, kwa niaba yangu na ya mkuu wa mkoa ni kushukuru mkurugenzi na dasi kwa ratiba nzuri ambayo mmeifanya kwa mwezi mzima kwa kuhakikisha zoezi hili la usafi linaendelea. Ndugu zangu, mpaka haya zamani najua yanaitwa makatapila, mimi majina hata siyajui, najua tu inaitwa katapila. Yako hapa wengine wanaita kijiko, cha wapi mimi sielewi. Ni kwa ajili ya mkurugenzi na dasi kuhakikisha tunayo mamlaka ya kuhakikisha eneo hili la baharini linakuwa nadhifu kwa ajili ya wageni kufanya mazoezi. Hivyo kwa kitendo kinachoonekana ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana wote tulioshiriki. Nitumie nafasi hii kupongeza Chama cha Mapinduzi na vijana wa hamasa.